Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel hii, lakini pia nikuombe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kila story zote ambazo zinazo trend kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, rasmi kabisa siku ya leo msanii wa muziki wa Bongo Flava maarufu kama Harmonize ameweza kuachia moja kati ya ngoma yake mpya kabisa ambapo inakwenda kwa jina la I Miss You, moja kati ya audio ambayo imefanya vizuri sana mara baada ya kuachia kupitia mtandao wa YouTube. So ni kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana, lakini pia imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana kwa sababu alitualika tangu asubuhi kupitia kurasa wake wa Instagram na akaweza kuelezesha mambo mawili matatu ambayo kwa nini bado anaendelea kumpenda aliyekuwa mpenzi wake wa zamani. Hapa namzungumzia Kajala Masanja. Sasa Harmonize ameweza kufunguka mambo mawili matatu hivi ambayo yakapelekea kuachana na changamoto tofauti tofauti ambao kati yao kipindi ambapo alipokuwa na mpenzi wake wa zamani maarufu kama Kajala Masanja. So this time around akaweza kutu alert mida ya saa 2 hivi usiku atachia ngoma hiyo dedicated song kwa mpenzi wake wa zamani, I think ndi ambaye anaitwa Kajala Masanja. So all in all ameachia ngoma hiyo rasmi mida ya usiku usiku hivi, moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana, lakini pia baadhi ya comment watu wakiisifia. Ni kati ya ngoma ambayo amefunguka kwa undani zaidi katika ngoma hiyo ambayo ameiachia siku ya leo. Ngoma inaitwa Miss You. Amefunguka msanii Harmonize jinsi gani anavyomkumbuka mpenzi wake wa zamani, jinsi gani ambapo anakumbuka the way alivyoanza uhusiano wao na kupotea, au sio, kila mmoja akafuata njia yake na kupelekea kuachana. So Harmonize amezidi kufunguka, amezidi kuonyesha dunia kwamba that's why jinsi gani anaendelea kumpenda mpenzi wake wa zamani, lakini pia akaomba warudiane kwa yale ya kale wayasahau then warudiane upya. So Harmonize yapata kama wiki mbili wiki tatu hivi amekuwa mtu ambaye akiwa akifunguka wazi kwamba anapitia kipindi kigumu sana kwa sasa hivi akiwa anamkumbuka mwanamke wake wa zamani maarufu kama Kajala Masanja, lakini pia kiasi gani kwamba Kajala yeye hajali, au sio, hajali kuhusiana na vile Harmonize anavyoumia, hajali hisia zake, harecommend chochote kile, hata changii chochote, hata kujibu chochote kwamba maybe amemsamehe. So Harmonize anaendelea kuwa katika headline kubwa sana kwa sababu the way anavyoendelea kumuomba msamaha, the way anavyoendelea kujishusha kwake Kajala Masanja. So amefanya vitu vingi sana mpaka tukaona siku mbili siku tatu hivi ameweza kumnunulia gari ambayo maarufu kama Range Rover, ni kati ya gari ya bei kubwa sana. So vile tunavyofanya ni kuonyesha kwamba the way anavyompenda mpenzi wake wa zamani maarufu kama Kajala Masanja. So ni kitu kikubwa sana ambacho Harmonize anaendelea kuumia na mpaka sasa hivi anatamani penzi hilo lirudi. So anatamani hata mtu yote ajitokeze haweze kulirudisha ili penzi kama zamani, jinsi gani ilivyokuwa naona kwamba couple hii ambayo ilikuwa inapendwa sana kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize. So ni kati ya story ambayo inazidi kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Ngoma inaitwa Miss You kutokea pale korebu ya Konde Music Worldwide, inasimamiwa na mtu mzima Harmonize. So ni kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana. So just imagine ameachia audio, so tusubirie je, itakuwa ni video, video ataachia siku gani? Kwa sababu aliweza kuachia moja kati ya track ambayo mara ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Mtaje. Hiyo ndo ngoma ya kwanza kabisa ambayo aliyemwimbia mpenzi wake, au sio? Amemwimbia Kajala Masanja ambaye anaitwa Mtaje, akaelezea sifa ambazo anampenda, that's why Kajala Masanja akafunga sifa nyingi sana, lakini pia tukaona baada ya kuachana naye akaweza akaachia moja kati ya ngoma pia ambayo dedicated song kwa Kajala Masanja, lakini pia tena mara ya tatu hii tena amemwachia ngoma hiyo. Ni kama ujumbe fulani hivi, na I think kwamba mfahamu kwamba Harmonize ni kati ya msanii mkubwa sana, so akiachia ngoma basi ujumbe utakuwa umewafikia watu wengi sana, na watu mashabiki zake watasikia, marafiki zake. So kiasi gani kwamba ujumbe huo utamfikia kwa ukubwa zaidi kwa haraka sana, basi Kajala Masanja ataweza kufahamu jinsi gani anavyompenda. So ni kati ya story ambayo inazidi kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia nikuombe usisahau kusubscribe, kulike na comment, lakini pia usiache kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter. Natumia jina kama Smart Kali. Bwana, sina mengi siku ya leo, nikutakia siku njema. Till the next time. Bye bye.